E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na ni vile ambavyo Diamond Platnumz Simba aliweza kuchaguliwa katika nominees kubwa sana za BET. Yes, BET ni moja kati ya tuzo kubwa sana ambazo zimekuwa zikiwaniwa hapa Afrika, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na mchango mkubwa sana katika tasnia hii hapa. So unaweza kuona Diamond Platnumz, he is among of the one of the best male artists in Africa, lakini pia duniani kote, lakini pia ameendelea kuonyesha umwamba wake katika vitu tofauti tofauti. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo moja kati ya waigizaji wakubwa sana Tanzania, Afrika ni Mpoki ambaye aliweza kusema kwamba Tanzania ilipata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961 ambapo Tanzania ilipata uhuru wake. Mpaka sasa inakadiriwa jumla ya Watanzania tunakaribia milioni 60. Lakini umekuwa Mtanzania mwingine kuchaguliwa katika awards kubwa zaidi duniani BET, lakini pia hata usiposhinda kwetu sisi wewe ni mshindi, thamani yako kubwa sana. Tulipewa akili, utashi na maarifa ili tuvitumie kwa pamoja. Hongera sana. Wengine ngozi zetu nyeusi ila roho zetu nyeupe, Diamond Platnumz. So unaweza kuona mpaka Team Zari the Boss Lady waliweza kuposti komenti hiyo hapo, ikimaanisha kabisa wameweza kuunga mkono kitu ambacho ameweza kukisema Mpoki. Si rahisi kabisa mtu kama Diamond Platnumz kuweza kupendwa na kila mtu, lakini at least watu kama hawa ambao wamekuwa katika upande wake, basi wamekuwa moja kati ya watu ambao wangeweza kumfanya yeye ajione ni mmoja kati ya watu ambao wenye bahati, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumpa hamasa aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wangempa moyo sana. Lakini mmoja kati ya watu ambao alikuwa anajulikana kwa jina la Maybelle aliweza kusema kwamba let's vote for him but BET is not the biggest award in the world, the biggest award is, aliendelea kutaja vile. Lakini anyway BET hata kama ukizalau hivyo, lakini kuna ngapi mbona hawajatajwa watu wengi, katajwa Diamond Platnumz. So unaweza kuona ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa, wala si kitu cha kudharau. Lakini pia Team Zari wameonekana pia wako bega kwa bega na Diamond Platnumz, that why pia wamekuwa wakiongea vingi sana kutokana na tuzo hiyo hapo, lakini pia wakiomba sana support kwa Diamond Platnumz aweze kupigiwa kura. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na ni vile ambavyo Diamond Platnumz Simba aliweza kuchaguliwa katika nominees kubwa sana za BET. Yes, BET ni moja kati ya tuzo kubwa sana ambazo zimekuwa zikiwaniwa hapa Afrika, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na mchango mkubwa sana katika tasnia hii hapa. So unaweza kuona Diamond Platnumz, he is among of the one of the best male artists in Africa, lakini pia duniani kote, lakini pia ameendelea kuonyesha umwamba wake katika vitu tofauti tofauti. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo moja kati ya waigizaji wakubwa sana Tanzania, Afrika ni Mpoki ambaye aliweza kusema kwamba Tanzania ilipata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961 ambapo Tanzania ilipata uhuru wake. Mpaka sasa inakadiriwa jumla ya Watanzania tunakaribia milioni 60. Lakini umekuwa Mtanzania mwingine kuchaguliwa katika awards kubwa zaidi duniani BET, lakini pia hata usiposhinda kwetu sisi wewe ni mshindi, thamani yako kubwa sana. Tulipewa akili, utashi na maarifa ili tuvitumie kwa pamoja. Hongera sana. Wengine ngozi zetu nyeusi ila roho zetu nyeupe, Diamond Platnumz. So unaweza kuona mpaka Team Zari the Boss Lady waliweza kuposti komenti hiyo hapo, ikimaanisha kabisa wameweza kuunga mkono kitu ambacho ameweza kukisema Mpoki. Si rahisi kabisa mtu kama Diamond Platnumz kuweza kupendwa na kila mtu, lakini at least watu kama hawa ambao wamekuwa katika upande wake, basi wamekuwa moja kati ya watu ambao wangeweza kumfanya yeye ajione ni mmoja kati ya watu ambao wenye bahati, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumpa hamasa aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wangempa moyo sana. Lakini mmoja kati ya watu ambao alikuwa anajulikana kwa jina la Maybelle aliweza kusema kwamba let's vote for him but BET is not the biggest award in the world, the biggest award is, aliendelea kutaja vile. Lakini anyway BET hata kama ukizalau hivyo, lakini kuna ngapi mbona hawajatajwa watu wengi, katajwa Diamond Platnumz. So unaweza kuona ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa, wala si kitu cha kudharau. Lakini pia Team Zari wameonekana pia wako bega kwa bega na Diamond Platnumz, that why pia wamekuwa wakiongea vingi sana kutokana na tuzo hiyo hapo, lakini pia wakiomba sana sapoti kwa Diamond Platnumz aweze kupigiwa kura. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na ni vile ambavyo Diamond Platnumz Simba aliweza kuchaguliwa katika nominees kubwa sana za BET. Yes, BET ni moja kati ya tuzo kubwa sana ambazo zimekuwa zikiwaniwa hapa Afrika, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na mchango mkubwa sana katika tasnia hii hapa. So unaweza kuona Diamond Platnumz, he is among of the one of the best male artists in Africa, lakini pia duniani kote, lakini pia ameendelea kuonyesha umwamba wake katika vitu tofauti tofauti. So bwana, moja kati ya vitu ambavyo moja kati ya waigizaji wakubwa sana Tanzania, Afrika ni Mpoki ambaye aliweza kusema kwamba Tanzania ilipata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961 ambapo Tanzania ilipata uhuru wake. Mpaka sasa inakadiriwa jumla ya Watanzania tunakaribia milioni 60. Lakini umekuwa Mtanzania mwingine kuchaguliwa katika awards kubwa zaidi duniani BET, lakini pia hata usiposhinda kwetu sisi wewe ni mshindi, thamani yako kubwa sana. Tulipewa akili, utashi na maarifa ili tuvitumie kwa pamoja. Hongera sana. Wengine ngozi zetu nyeusi ila roho zetu nyeupe, Diamond Platnumz. So unaweza kuona mpaka Team Zari the Boss Lady waliweza kuposti komenti hiyo hapo, ikimaanisha kabisa wameweza kuunga mkono kitu ambacho ameweza kukisema Mpoki. Si rahisi kabisa mtu kama Diamond Platnumz kuweza kupendwa na kila mtu, lakini at least watu kama hawa ambao wamekuwa katika upande wake, basi wamekuwa moja kati ya watu ambao wangeweza kumfanya yeye ajione ni mmoja kati ya watu ambao wenye bahati, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumpa hamasa aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wangempa moyo sana. Lakini mmoja kati ya watu ambao alikuwa anajulikana kwa jina la Maybelle aliweza kusema kwamba let's vote for him but BET is not the biggest award in the world, the biggest award is, aliendelea kutaja vile. Lakini anyway BET hata kama ukizalau hivyo, lakini kuna ngapi mbona hawajatajwa watu wengi, katajwa Diamond Platnumz. So unaweza kuona ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa, wala si kitu cha kudharau. Lakini pia Team Zari wameonekana pia wako bega kwa bega na Diamond Platnumz, that why pia wamekuwa wakiongea vingi sana kutokana na tuzo hiyo hapo, lakini pia wakiomba sana sapoti kwa Diamond Platnumz aweze kupigiwa kura.